Nilisema jana ya kwamba tunasindikiza kiongozi mashuhuri katika taifa letu. Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Maana yake mti ukianguka, ndege sasa hakuna mahali ya kwenda. Mzee ameishi maisha marefu, amekula chumvi. Kwa hivyo tunasherekea maisha yake vile yeye ameishi maisha ya kiutu na taifa letu lolote ya Kenya. Amefanya mambo mengi zaidi. Nilisema mimi nilimwona yeye kwa mara ya kwanza nikiwa mtoto mdogo, wakija kutembelea Jaramogi alikuwa amewaita nyumbani. Lakini kabla sijaenda huko, mara mbili nilikuja kumtembelea hapa 2018 April 12, kuja hapa na Mheshimiwa George Khaniri na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir akiwa hapa. Kwa swali ya kwanza akaniuliza ati, "Oh, pole," na akaniambia pole, ulipoteza kijana yako Fidel. Pili akaniambia nilikuja kwa harusi ya mtoto yako yule mwingine Junior, alimwahidi yeye ng'ombe pahali na hajakuja kuchukua, mwambie yeye aje achukue hiyo ng'ombe, bado yuko hapa. Sasa Junior atakuja kuchukua hiyo ng'ombe, mjue na wewe. Tukakaa naye hapo tukapiga gumzo kabisa, baadaye tukapiga naye nyama. Gideon alikuweko na Kamket. Ya mara pili nimekuja mwaka jana, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka jana. Nilikuwa niambia Gideon nitakuja. Sasa nilikuwa nimechelewa kidogo, Gideon anapiga simu, uko wapi? Nikamwambia I'm on the way coming. Tulikuwa na ndugu yangu Dr. Buru. Tumekuja tena tukakuja mzee hapo. Nakaa na yeye akaeleza maneno mengi zaidi yale ambayo walifanya hata na Jaramogi. Kaniambia kingine walikutana na Jaramogi na Orengo peke yake anajua hiyo maneno. Kuna mtu mwingine kabla Jaramogi hajakufa. Sasa ile mara ya kwanza walikuja kule Bondo. Wakati huo walikuwa ni wabunge wa kwanza kuchaguliwa nane katika ligi kuu. Sasa Jaramogi akawaleta pale wote na akaintroduce kwa watu, akasema mambo mengi juu yao. Sasa mimi nitawaambia nyinyi hii mambo ya tiga, ya jirafu. Na Jaramogi tena akaandika kwa kitabu yake, na nilisoma jana, akasema namna hii, manake walikuwa kwanza na mkutano kwa wananchi. We talked to the people of our first experiences in the LegCo as their representatives. I said that the council was a huge forest, the deep-rooted trees. We had tried to shake the trees, but they were firmly rooted. We needed unity and the wholehearted backing of the people to pull them out. I painted a word picture of each of my colleagues in the council. Muliro, I said, was a sailing boat whose next direction it was difficult for the settlers to assess. Ngala was a young hippo who hid from his father, but went secretly to measure his footprints to that of his father. And on the day that he was satisfied that his footprint was equal to that of the parent, he challenged the father to a duel. Mboya, I said, was a rabid black dog that barked furiously and bit all on his path, while Oguda was a black dog that barks seldom but beats dangerously. Mate was a philosopher, while Moi was a giraffe, the long neck that saw from afar. I was myself, then he said, I was myself called Mzee, the elder one. That is how Jaramogi described Moi, that Moi was a tall giraffe with a tall neck and that saw afar. Moi could predict what was going to happen in the future and warn them so that they became careful as they were confronting the imperialists. But they fought very hard at that time against imperialists. They were only 8, they were outnumbered in the LegCo. But within a short time, they managed to get an increase in numbers to 14. They became 14, where the others were now added. And that way, they confronted the imperialists and fought for the release of political detainees at that time. Mr. Jomo Kenyatta and his people who were detained at that time. So these were really patriots. If you look at Nyayo, from a very humble background, you go to Sacho up there in the hills, look at where he came from. And he managed to come out from there and join the nationalist movement and become the second president of this country. It's a great thing. He came from poverty. Just like Mzee Kenyatta also came from poverty. Jaramogi also came from poverty. So nobody can therefore talk about dynasty, talk about the family of Nyayo. What is the dynasty? What did Moi inherit? Moi struggled and died the way he died. These children are also just struggling. They're Kenyans like anybody else. Just like Uhuru Kenyatta is also just a Kenyan. And Raila is also just a Kenyan. Well, why should somebody think that is more entitled to things in this country than Raila Odinga because he's son of Oginga Odinga? Or Gideon Moi because he's son of Moi? No, Gideon has a right like any other Kenyan to vie for any position that he wants in this country. We celebrate Nyayo's life because it was a rich life. It touched so many people in the right ways. I said yesterday, maybe we had a history with him. Love, hate. We eventually met, and we met here. He sent Mr. Chesire to go and look for me. Reverend Chesire. And we came with Job Omino. And there was a very long discussion here until we said we forgive each other. And they shook hands. That was the first handshake that I did here. Therefore, as we celebrate his life, we want to send him as a hero of our country. And he was also a Christian, and he has also been mourned as a true Christian. But it did not be right, because you saw when they went to Lancaster House, he went there wearing a monkey skin, walking there, and the Wazungus looked at them and they looked strange with Jaramogi. And therefore, as we say bye to Nyayo, I will just I must send him off as a true African and say, Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. E woi, gimichamo e mari, gimodong to kirkigen. Choge jowi, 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 jowi.
Haya. Joey, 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 Joey. I know it means well.